Ebrania 4:12. Ebrania 4:12. Hakuna anaweza kutenganisha roho, hayupo, hayupo hata mmoja. Awe mchawi, hayupo, hawezi. 4:12 nasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake. Sasa neno la Mungu lina nguvu, tena li hai, tena linaloweza kugawanya roho, nafsi pamoja na mafuta, manake na mwili. Neno Mungu peke yake, yaani hakuna yeyote ambaye anaweza akaua roho, haipo. Sasa roho ife halafu uweje sasa? Mauti haina nguvu juu ya roho, ila inaweza ikafanywa kuwa dhaifu, isitende kama jinsi ambavyo iliumbwa ipate kufanya. Kwanza roho, sifa ya roho, roho imeyatambua mapenzi ya Mungu. Ndio maana akasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kumbe roho inaelewa kwa upana na kwa uzuri kwa habari ya mambo ya Mungu vizuri. Huku tulijifunza roho kwa lugha nyingine katika Biblia imetamkwa kama moyo. Tulijifunza kule, mtumishi alifundisha, kuna ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kumbe roho inaelewa kabisa. Ndio maana haleluya, kikiingia kitu cha tofauti tu ulishatambua zamani sana, labda umefanyika mateka hata utajua. Ndio maana muhuni huko mzinzi anazini. Kuna usisemi kwamba labda haelewi. Inafika wakati naye anajiuliza, anastakiwa na hukumiwa, kwa sababu mwanadamu hajaumbiwa kukaa namna hiyo. Ni kweli aliambiwa nendeni mkazae mkaijaze dunia mkaongezeke, lakini sio kijinga hivyo, sio kwa fujo namna hiyo. Akatoa utaratibu akasema mwanamke mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana mke wake, hawa watakuwa mwili mmoja. Aliweka utaratibu, sio ovyo ovyo. Ndio maana utasikia hukumu hata kama angekuwa ni kahaba namna gani, hata kama, ila kama ana roho, ana mwili, ana nafsi, lazima atasikia hukumu. Usione hao wale makahaba wanaojiuza. Sikiliza nikwambie, wasikutishe. Wengine sio wanadamu, ni mashetani waliojivika mwili, wanafanya vituko mtandaoni, sio wanadamu hao. Akili ya shetani anatumia hao, hata hawa walio wa kawaida waanze kuona kama kawaida. Ndio maana kwa nini Biblia inasema jifunzeni kutenda mema? Akisema jifunzeni kutenda mema, kumbe hata ubaya kuna kujifunza. Ndio maana utashangaa huyu binti ameshabadilika, hakuwa hivi. Huyu kijana ameshabadilika, hakuwa hivi. Alikuwa avaa sketi fupi. Kitu gani kilichotokea? Aliona amevaa sketi fupi mwingine, na yeye akavaa sketi fupi, ila alikuwa anaona aibu, alikuwa anajificha ficha. Akimwona mtu fulani anapiga kona, anajificha. Siku nyingine tena atavaa, anaanza kuzoea, anaanza kuzoea, unashangaa sasa na yeye anaiva. Unanielewa?
Amen.
Katika ushuhuda nadhani ni Zipora anaeleza kwamba kule kuzimu shetani akawa ana mazungumzo na jeshi yake, kabineti yake ya watu ambao wako duniani. Unanielewa? Yaani wanadamu waliojivika, wanadamu wanaotumia katika ufalme wa giza, ya kwamba anawaambia walimu katika haleluya, naomba nieleweke, ya kwamba shetani anatoa maelekezo ya kwamba hata katika vitabu mashuleni choreni picha ambazo zinaonyesha viungo vya ndani vitasa. Haleluya! Nakumbuka kitabu cha darasa la tano, darasa la tano kina michoro ya ajabu sana, michoro ya ajabu sana, haina hekima ndani yake. Eti kisa ni maana ya mfumo wa uzazi. Hey, hakuna kitu kama hicho.
Hujawahi kukifungua, ukikifungua hata kama ni mwanafunzi, moyo utakushtaki, utakuhukumu. Siku ya pili utafungua, siku ya tatu fungua, siku ya nne ushazoea kama kawaida. Ndiyo ajenda ya shetani, kawaida sana. Anatoa maelekezo, anasema kwamba akamappoint binti mmoja. Shetani amuuliza yule binti kwamba wewe, kwa nini ulipoteza fursa na ulipoteza nafasi ile wakati ambapo nadhani yani kulikuwa kama vile alikuwa shuleni, sasa sio alivaa sketi ndefu, aliweka kanga kitenge, yani akajifunika. Shetani anamtukana yule mtu, kwa nini ulifua kitenge? Ulipoteza nafasi. Hey. Yaani sikiliza nikwambie, shuleni tu wanasema sketi ya kuvaliwa shuleni iwe ndefu ndefu, alafu na kanisani tunaenda na vinusu sketi. Usitaila huo. Tukawauliza walimu hao hapa wapo, maadili ya walimu yakoje? Yanazingatiwa? Nani asome? Nani? Wakija wakakuja ndio wanaanza kupamalika hivi hivi, lakini wakitoka tu ashaanza kuivaa ile ile. Niseme na wewe mwalimu, haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe mwalimu shuleni umevaa sketi fupi mapaja nje, huyo mwanafunzi anajifunza kitu gani kama sio shetani? Wewe unanifundisha umevaa moto inakamata na miguu yenyewe ni aya, unanifundisha kitu gani? Najifunza kitu gani? Hakuna msemaji. Wacha tusaidie kusema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hey. Imeandikwa, hatukosi kuzifahamu fikira zake, hatukosi kutojificha ni saa ya Bwana, kutojificha shetani, hautajificha, hautajificha. Haya, mashuleni, nani anafuatilia kwamba mbona umevaa sketi fupi? Anayetia mkazo sketi ishuke hadi chini. Mbona wanafunzi wanavaa vimoto visuruali? Mbona visketi viko ovyo ovyo? Nani aseme? Ni mpango wa shetani. Hakuna msemaji. Ni kawaida. Hey. Watu ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lazima tupate kuwa makini kulitengeneza kanisa linaloenda mbinguni. Lazima tuwe makini, lazima tuwe wakali. Hamna mchezo, hamna mchezo. Wewe ndio watano mbinguni. Unaogopa kusema kweli kwa sababu atakuomba ushirika. Hicho kitu hakipo. Kigazi kuwa na watu watano wawili wanaenda mbinguni na thamani. Kanisa lina kanisa la watu 10,000. Kawaangalie yase Mayezebeli, mashetani, wachawi, mama wazinzi, wahuni, wanakesha paa, kisha wanatoa hela. Hela hizi zikupeleka kuzimu. Yaani watu wanapalilia sadaka hela, pesa imekuwa ni pesa. Hey, nikamsikia mtu mmoja mtandaoni anasema kwamba mimi nafundisha ninachokijua, ninachokiweza. Maanake pesa ndio anakiweza hicho. Yaani yeye shetani mwingine wa ajabu, yaani wa hadharani, eti anachokiweza ni kuhubiri hela. Kwenye Biblia nzima hii Ufunuo Mwanzo mpaka Ufunuo ameona tu andiko la hela. Hata kama uko mjinga kweli ndio hivyo. Alafu nikajiunge kanisa la mimi naweza kukaa tu nyumbani kama sijapata makanisa. Yaani nakuwa nakaa tu nyumbani nafanya kaibada kangu, hata kama nikutana kaibada kagumu napambana nako. Katakaa vizuri, siku moja Mungu atanijalia na mimi nitabubujika na mimi nitafarijika, lakini sio ujinga wa namna hiyo. Nenda mtandao, jamaa. Maarifa yataongezeka. Hatutakaa na simu kama vinanilii wanaviita viremote. Eti kule ndio wana visimu vikubwa alafu warokoni wana remote. Akija hapa anaanza kulia, Mungu naomba ninipe maarifa niujue ulimwengu. Shuleni penyewe anagoma. Utajuaje ulimwengu ndugu?
Tukikupa hiyo smart utaweza kuifungua? Ingia basi mtandaoni ujionee vituko vinavyoendelea. Utaki eti uchumi vita. Tutafika kwenye nafsi jamani. Hii kesi ya vita hii labda Mungu atusaidie tutaisolve. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Jamani, dunia ielewe. Dunia ielewe. Huu ni wakati wa mwisho. Manabii tuelewe.